Habari gani mtazamaji wa Global TV? Langu jina ni Lamek Kayamba. Siku ya leo siko peke yangu, bali nipo na ugeni. Ugeni ambao wenye nguvu kubwa sana kule Dodoma, lakini hatimaye nimeupata hapa Dar es Salaam. Si mwingine, atajitambulisha mwenyewe. Langu jina ni Lamek Kayamba. Tuwe pamoja kuanzia mwanzo wa mahojiano haya mpaka pale tutapofika tamati. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kukutana mapema hii baada ya ile kazi kubwa iliyofanywa chini ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kule Dodoma. Nadhani wote Tanzania nzima ilikuwa kijani pale Dodoma. Kwa majina naitwa Jessica Maxon Moto, nikiwa ni mjumbe wa kamati ya siasa kutokea kata ya Buyuni, Ilala, jimbo la Ukonga.
Sasa hivi habari kubwa, ndugu Wasira, Daktari Samia, Balozi Daktari Nchimbi. Tuambie kwa nini?
Kiukweli ndugu mtangazaji, nadhani si Tanzania tu bali ni bara lote la Afrika na dunia kwa uzima kimataifa imejua kilichotokea Dodoma. Haikuwa lele mama Chama cha Mapinduzi kwa yale yaliyotokea kuanzia ile tarehe 18 mpaka tarehe 19. Kwa nini majina hayo umeyataja na kuniuliza ni nini kinachofanya yawe ndio yanayohit kwa sasa hivi? Kwanza kabisa nikwambia 100% kwa mama. Tuko nyuma tulikuwa tunaimba mitano tena mitano tena. Jana imejidhihirisha kwamba amepata kura si chini ya 1924 ambayo ni 100%. Yaani tumepitiliza. Ule ulikuwa sio mtanange wa kawaida. Ni ujue jinsi gani mama huyu anakubalika na kipenzi chetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mshika bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli hakika nadhani wote mmeona aliyoyafanya, na ndio maana tulikuwa tunasema na bado tunasema slogan yetu ya kusema mitano tena. Maana mitano tena imejidhihirisha hata kwa wajumbe ambao ndio wanaopitisha katika hilo.
Sawa. Twende kwa mgombea mwenza, Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi. Mwanzo kabisa alikuwa na nafasi fulani pale katika Chama cha Mapinduzi na aliteuliwa katika kile, alipata nafasi hiyo Januari 2024 na sasa hivi ni makamu mgombea mwenza wa urais. Hii una lolote la kuzungumza?
Kwa wale ambao tunakijua chama, ambao tumelelewa kwenye Chama cha Mapinduzi, kwanza kabisa elewa kwamba Dr. Emmanuel Nchimbi si kwamba ameibuka tu kuwa Chama cha Mapinduzi, ni ameanzia toka UVCCM, toka chipkizi miaka ya nyuma, wanaomjua wanajua, mpaka kupata ubalozi, na amekuwa ni mtu mmoja ambaye kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bara na visiwani amekuwa ni chachu kubwa sana katika kuunganisha kitaifa, pia uzalendo wake. Mimi namjua Dr. Emmanuel Nchimbi kama mzalendo, najua Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi kama mtu mpenda haki na mtu ambaye hamung'unyi, na ndio maana umeona hata yeye pia amepita kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kura nyingi na kwa kuteuliwa na kamati kuu ya taifa kupitia Chama cha Mapinduzi.
Sawa. Na tukitoka hapo tuhamie upande mwingine kwa makamu mwenyekiti ambaye ni ndugu Stephen Wasira. Kwa upande wako wewe, najua Wasira unamfahamu vizuri, utendaji wake wa kazi ni mzuri sana kuanzia mwanzo kipindi cha kina Mwinyi huko nyuma kabisa huko, lakini mpaka sasa hivi bado yupo katika chama na sasa hivi amekuwa makamu mwenyekiti. Una chochote cha kuzungumza hapo?
Kwanza kabisa nataka Watanzania wote kwa ujumla waache dhihaka ya kusema oh, wazee. Wazee siku zote wanasema ni hekima, ni busara kuwa nao, lakini kwa Wasira ni kitu kimoja tofauti. Mzee Wasira mheshimiwa, kwa kweli ni mtu mmoja ambaye kwanza nadhani Mwenyezi Mungu alimpa kipaji cha pekee. Ni jasiri, Na hata katika utendaji wake huko nyuma ukiangalia akiwa waziri walikuwa wanamjua utendaji wake wa kazi. Ukileta lele mama aliweza akakutandika vibao kidogo, wapo waliolalamika katika hilo. Ni kwa sababu hataki mchezo na kwa sababu amekiona chama kinavyoendelea kwa kuongozwa na mama yetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, wameonelea kwamba wamweke mtu mwenye busara na mwenye msimamo na mwenye uthubutu thabiti ambao anaweza kawa makamu hata mama akiwa hayupo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kupitia CCM. Unaona kama hivyo tunasema Mama Samia Suluhu Hassan ndio mwenyekiti wetu na amepita, lakini makamu wake amekuja kuteuliwa watu ambao walikuwa hata hawadhani. Lakini angalia leo ndugu yetu Stephen Wasira, baba yetu, babu yetu, angalia hata alivyosimama jana, umemsikia mwenye kwa weledi wake anazungumza, hazungumzi na yale maneno ya mtaani ambayo watu ndo wanaona ni sifa ya kusema mimi ni mwana CCM. Wale viongozi wenye msimamo na wenye kukipenda chama na wazalendo, ninarudia tena kusema kwamba hao unaoona pale ni wazalendo. Kwanza wanaipenda nchi yao, pili wanapenda Chama cha Mapinduzi kiendelee kulisukuma gurudumu, kwa sababu utekelezaji wake wa ilani ya Chama cha Mapinduzi umekuwa ni 100%. Angalia kwa sasa Wasira atakuja na mtaona matokeo chanya.
Sawa. Yako mengi sana. Umezungumzia swala la wazee kwamba wazee wamepitwa na wakati, lakini tukija tukiangalia upande wa sasa hivi vijana wameonekana ni wengi sana katika ule mkutano na wasanii wamekuwa ni wengi sana. Tunasema nadhani ni kama vile rekodi imevunjwa, si ndio? Kwa upande wako, miaka 10 ijayo CCM unaiona itakuwa wapi?
Hakika naiona CCM ambayo kwanza kabisa angalia hata UVCCM kupitia wale vijana. Ukienda ukiangalia Binti Sheta, ukiangalia makamu, waangalie kazi wanazozifanya kwa miongozo wanayopata kutokana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kupitia kata, kupitia matawi. Kwa kweli na kuhakikishia kwamba kwa nini mmeona imetia, yani imevuka mpaka vile walivyokuwa nafikiria, imetia fora wanasema, si ndio? Imehit. Ni kwamba vijana wamegundua sasa hivi huwezi kumdanganya mtu. Wamejua Chama cha Mapinduzi ndio chama dume, wamejua Chama cha Mapinduzi hakina lele mama. Hatuna muda wa kugombana, tuna muda wa kujenga, tuna muda wa kuangalia kwamba tunasonga mbele vipi na tunaing'arisha vipi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maendeleo na kuto kuacha fursa za kiuchumi. Ukiangalia hata hao wasanii wote, hakuna hata mmoja ambaye pale anaenda kwa mtu kuomba. Wote pale wana fursa za kiuchumi na wana uwezo wa kujitegemea wao wenyewe, sio ile ya kubebana bebana. Kwa hiyo uangalie kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kwenda kuwa amewaweka wale vijana huru kupitia michezo, kupitia fursa mbalimbali za uchumi kwa wizara tofauti. Hata ukiangalia kwa Mama Gwajima, Dr. Dorothy Gwajima amewapa fursa. Kwa hiyo unaona kwamba kuna mambo ambayo katika wizara wanaweka vijana karibu ili kuwajengea imani na serikali yao na kuwaonesha kwamba kuna fursa ambazo wanatakiwa kuzipata. Zamani walikuwa hawajui fursa wanazipataje za kiuchumi. Sasa hivi zipo, vijana amkeni. Na mama amekuja kwenye sekta ya kilimo, amewezesha fungu kubwa sana. Nendeni mkaangalie mianya na fursa zilizopo vijana.
Wewe kama mjumbe wa kamati ya siasa kupitia kata ya Buyuni ambayo iko Ukonga, baada ya uchaguzi mkuu kupita hiyo mwisho wa huu mwaka, unatamani nini kifanyike katika kata yako?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tamanio langu kwa kata ya Buyuni, Tanzania kwa ujumla, baada ya uchaguzi mkuu, naomba sana serikali izingatie, bado tuko kidogo nyuma sana katika kuwaelimisha watoto toka kindergarten nini maana ya ukatili wa kijinsia, nini maana ya kujilinda. Na kwa sababu wazazi wamekuwa na fursa kubwa ya kwenda kutafuta in a domestic way kwamba watoto wasikose kula. Sasa imekuwa kama base ya mzazi kusema nilitoka nilikuwa naenda kutafuta kula. Tuangalie kupitia kata, kupitia shina, kupitia matawi, yani balozi wa shina akapewe nguvu ya kuweza kujua wakazi wake katika kila kaya, usalama wa watoto uko wapi. Kilio changu kikubwa ni watoto. Ukiangalia kama juzi Temeke, mtoto ametoka kununua sambusa, mama yuko pale anasuka, mtoto dakika 10 ameenda kubakwa vichakani.
Na ni Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam. Sasa unaangalia kwamba mtoto kuna ile kufundishwa kwamba mtoto dakika 5 kwake ni nyingi sana. Usipomwangalia mtoto katika dakika 5, parental guides nasema. Sasa wenzetu unakuta kwamba sisi tunaona kwamba hawa nao wanaogopa sana watoto, wanawalea sana. Tuende tukaangalie primary from kindergarten, tunafanyaje jinsi ya kuwaokoa watoto. Atakayemwokoa mtoto ni kiongozi, ni mtu mwenye kujali, na sisi viongozi tuko tayari, tukipewa fursa hizo, tukapewa hata volunteering, tutaweza kufanya, yani watu wajitolee, lakini bila kuhamasisha na kusema, kwa sababu kwa mfano kama mimi ni mwanasiasa mwenye kiherehere, mimi naweza nikaenda sehemu ambayo hata hainihusu, lakini ni kwa sababu nawiwa na hitaji la jamii. Kwa hiyo unakuta sasa sisi ambao tunajitoa sana, sometimes unaonekana una kiherehere, unaenda kufanya kazi labda ya mtu sio mwingine, watu tolee hiyo mipaka. Tuwe huru kwenda kutenda kazi. Ninaomba sana kwa hilo katika uchaguzi mkuu upitao, Mwenyezi Mungu akituweka hai, na nategemea tutakuwa hai, lakini maneno yangu haya yakaishi hata kama Mwenyezi Mungu atakuwa amenipenda zaidi.
Vipi endapo kama ukapata nafasi yoyote ile katika ngazi ya juu zaidi katika Chama cha Mapinduzi msimu ujao, au hata kama ni msimu huu lakini ukaanza utekelezaji wa hicho kiti msimu ujao, nini dhamira na nini utakachokifanya ili kusudi watu waone kabisa kwamba Mama Jesca amekaa pale, yule ni Mama Jesca?
Kwanza kabisa ni kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mimi ni mwanachama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kikubwa ni jibu langu moja tu, nitatimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi, nitahakikisha naisaidia serikali katika nyanja tofauti kupitia serikali ya mtaa ambayo ndio serikali kuu. Nitakuwa ni kipaumbele, nitakuwa ni kioo cha jamii, nitakaoweza kwenda kutatua na kuangalia chanzo cha matatizo katika kata yangu na Tanzania kwa ujumla yanatokana wapi, tukawa tunafanya briefing hata kupeleka taarifa sehemu mbalimbali. Kwa sababu ukiwa nyuma ya mamlaka au nafasi, unakuwa si yule wa kupeleka taarifa kwa wakati, unakuwa unaweza ukapeleka taarifa zile zisifike. Basi namwomba Mwenyezi Mungu katika ndoto zangu, katika hilo nalowaza kwenda kulifanyia kazi, labda na mimi niweze kuwa kama hivi sasa hivi mimi ni kiongozi, bado pia nina wajibu wa kutekeleza jukumu langu kama mwana CCM. Kwa hiyo hata kuwa mjumbe wa kamati ya siasa, bado mimi ni kiongozi.
Sawa. Turejee katika swali langu ambalo nitaka nikuulize kuhusiana na kura 1924 sawa na 100% ya wapiga kura wote waliweza kupendekeza mama yetu Mama Samia aingie msimu ujao kama mgombea urais. Hii ni ishara ya kwamba vijana na taifa, vijana na wanachama wote wa CCM wanamwamini fanya katika awamu hii iliyopita, na huko tunapoelekea atatupeleka nchi ya ahadi.
Sina kubwa zaidi ya kukuambia deal done. Deal done. 100%. Yes.
Sawa, katika upande wa michezo tumeona mama amekuwa akisupport kwa asilimia kubwa sana. Sawa, Yanga walipaswa washinde, tungepata yale magoli, haina shida. Simba naona wamepata magoli mawili ambayo ni sawa na milioni 10. Hii kama una lolote la kumshauri mama kupitia michezo, wewe una lipi la kumshauri msimu ujao?
Kwanza elewa kabisa kwamba ubaya ubwela, sisi ndio vinara, Simba mnyama. Asante sana kwa hili. Mimi ni mwanamichezo na naipenda sana Simba, lakini pia naipongeza Yanga kwa hatua iliyofikia na wakatoka. Ile sio kwamba ni mwisho wa safari yao. Mwisho wa safari umefika, lakini nawapongeza pia kwamba walikuwa nominated hata mpaka pale walipofikia watani zangu. Jambo la kumwomba mama katika michezo. Mimi kwa sababu napenda sana michezo, nimeona dawa nalotoa, na katika kutoa dau, kumbuka kila siku anamtaja mama. Kwa sababu kumtaja mtu aliyesababisha hata ingekuwa ni milioni 2, tayari kuna kitu ambacho watu amewahamasisha. Yani wanasema mama, yani kila saa wanasema mama, yani angalia hata kwenye mitandao, mama anatajwa mara ngapi kwa ajili ya michezo. Kwa hiyo mimi naweza tu nikasema namshukuru sana mama kwamba alikaa akafikiria tu yeye kwamba ni wa motivate vipi vijana wangu, ni motivate vipi katika michezo. Lakini nije nirudi kwa sababu michezo ni sanaa. Na nikisema michezo ni sanaa, namwomba sana Mheshimiwa Rais awakumbuke wale wasanii wa handcrafts.
Tunao wengi kama kina Patrick Manjama, tunao wale watoto wa marehemu Lilanga, yani kina wako wengi unakuta wanaenda kufanya exhibition kimataifa, lakini hata wakirudi wameshinda. Yani baraza la michezo sijawahi kuona hata siku moja wanasema twendeni airport tukampokee mtoto wa Lilanga, wa George Lilanga, ambaye yule anafanya sculptures zile za mashetani. Umeona eh? Yani hakuna mtu anayetambua ile sanaa, lakini sanaa kwa ujumla mimi napenda sanaa, napenda michezo, lakini mama, naomba ombi langu, Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu, twende kidogo turudi kwenye kazi za mikono za wasanii wetu. Wale wanaipeperusha bendera huwezi kuamini. Hauwezi kuamini. Kuna Patrick Manjama yuko hapo Msimbazi Center. Yani ana exceptional art. Kuna kina Fidelis wale wanatengeneza zile skeletons wako hapo mikono. Nani amewahi kwenda pale yani akasema tuangalie kazi za mikono watu wanafanya nini? Hands and crafts. Mimi ni mzaliwa wa nyumba ya sanaa. Kwa hiyo yani bado nina ile kitu cha kisanii kichwani kwangu. Kwa hiyo tukumbukwe na sisi kama wasanii wa kazi za mikono.
Maanake uhamasishaji, nguvu inayotumika kuhamasisha kwenye masuala ya michezo mingine kama mpira wa miguu, basi pia itizamwe mipira ya miguu pamoja na ndondi, pia itizamwe na kwenye handcrafts.
Exactly. Hapo kazi za mikono ningeomba sana zitizamwe. Kuna kina mama wanafanya kazi kubwa sana, ukiachana tu na hizi za small scales industries ambazo ndio hizo hizo, lakini kuna yule mbunifu, a talented artist, yani yule msanii ambaye ana kipawa cha pekee yake cha kuzaliwa. Yani wanakuja wengi kina Kisopili wanarudi kutoka kwenye exhibition Ufaransa, Italy, yani they deserve something from the government. Angalau hata tukija pale tuambie jamani, leo vyombo vyote vya habari vitangaze. Dituvila nani huyo Kisopila anatoka Switzerland, mtoto wa marehemu George Lilanga anarudi, amepata shahada yake, amepata awards. Kwa hiyo inapendeza.
Sawa, na mwishoni kabisa, je, una lolote lile ambalo unataka kutuambia ambalo unaona hichi inafaa?
Hakika ndugu mtangazaji, nafurahi sana kuniuliza hivyo na umeniambia, umenipa tu yani like a free speech. Free speech yangu kwa leo, naomba niwahamasishe wana Dar es Salaam, Ilala kwa ujumla. Tarehe 23 kutakuwa kuna campaign kutoka kwa Mheshimiwa DC, mkuu wa wilaya pale Mnazi Mmoja, ambayo inahusu bima za afya. Naomba sana wananchi wote ambao hamkupata taarifa hii, basi mkipata taarifa hii tarehe 23 viwanja vya Mnazi Mmoja, DC wetu kwa kweli hakika tumempata DC. Ingekuwa unaweza kusema jamani, basi abaki tu hapa huyu, kwa kweli Mpogolo tunaye. Kongolo kwake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.